Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza ano jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, inakuwa inakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi akupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unao nafasi ya kuweza kuniandikia hapo chini unasikiliza taarifa hii kutoka viunga vipi vya Tanzania. Kama ni mkoa unaandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, unaandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu katika upande wa comment. Eba, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African, mabingwa wa ligi kuu ya soka Tanzania bara, kombe la FA na washindi katika nafasi ya pili ya kombe la shirikisho barani Afrika. Unafahamu kwamba klabu ya Young African waliweza kufanya hivyo na imekuwa ni kawaida yao kuweza kupata furaha kwa mashabiki zao ndani ya msimu huu. Wameweza kufanya jambo kubwa kabisa, jambo ambalo limeweza kuwashitua watu kadha wa kadha barani Afrika na kuona kwamba kumbe kuna kilabu kinaitwa Young African kina uwezo mkubwa kiasi hiki, na ndio maana umeweza kushuhudia nyota wake wakiweza kutakwa na vilabu kadha wa kadha. Pia kocha wao Nasreddine Nabi kuweza kuondoka ndani ya klabu ya Young African. Kuondoka kwa Nabi sio kwamba amechoka maisha ya klabu ya Young African, bali ni ofa ambayo imetajwa mezani na klabu ambayo anakwenda kujiunga nayo ndio imeweza kumfanya kuweza kuondoka ndani ya kikosi cha klabu ya Young African. Sasa mapema kabisa uongozi wa klabu ya Young African ukaona usikae kimya, ukaweza kuwataarifu wanachama wake, mashabiki wote popote walipo duniani kwamba uongozi wa Yanga Sport Club unapenda kutaarifu umma kuwa umefikia makubaliano ya kuachana kocha wake Nasreddine Nabi baada ya kocha huyo kuomba kutoongeza mkataba mpya. Mkataba wa kocha Nasreddine Nabi na klabu ya Young African Sport Club umemalizika mwisho wa msimu huu. Baada ya kumalizika kwa mkataba huo, uongozi wa Young African ulikutana kocha kwa Nabi kwa ajili ya mazungumzo ya kusaini mkataba mpya, lakini Nabi aliomba kuondoka ili akapata changamoto mpya. Akiwa kocha mkuu wa Young African, Nabi alifanikiwa kutwaa mataji mawili ligi kuu ya soka Tanzania bara, mataji mawili kombe la shirikisho la Azam, mataji mawili ngao ya jamii, na kufikia timu yetu ya kufikisha timu yao Young African katika hatua ya fainali la kombe la shirikisho Afrika. Uongozi wa Yanga unamshukuru kocha Nabi kwa mchango wake katika kipindi chote alichokuwa anafanya kazi kwenye timu ya Yanga na unamtakia kila laheri katika safari yake. Aidha, uongozi wa klabu ya Young African umeanza mchakato wa kocha mpya atakayechukua nafasi ya kocha Nasreddine Nabi mapema kabisa. Imeweza kutolewa tarehe 14 ya mwezi wa 6 2023. Sasa nani anakwenda kukivaa kiatu cha kocha Nasreddine Nabi, na unafikiri ataweza kufikia kile ambacho wananchi wameweza kukifikia kwa sasa? Yani kwamba katika mashindano ya kimataifa Yanga imekuwa ni mwiba mchungu kwa timu ambazo anacheza nazo. Na vipi kuhusiana na ligi kuu ya soka Tanzania bara, ataweza kutetea taji lao ambao ameweza kulipata msimu huu mara mbili mfululizo? Tusubiri ni nani ambaye anaenda kutajwa. Lakini za ndani sasa zinakwambia kwamba mitandaoni huko kumekuwepo na jina moja ambalo limekuwa likiweza kutajwa sana. Hapa nazungumzia Pitso Mosimane, miongoni mwa makocha wakubwa kabisa barani Afrika wenye CV za kutosha, wameweza kufanya makubwa ndani ya ardhi ya Afrika na umeweza kushuhudia kila sehemu Pitso Mosimane akiweza kuzungumzwa. Huyu aliwahi kuwa kocha wa klabu kubwa kabisa barani Afrika. Hapa nazungumzia Majanti Al Al ya kule nchini Misri. Mosimane unafahamu kwamba aliwahi kutua Tanzania baada ya kuweza kualikwa na klabu ya Young African katika ufunguzi kabisa siku ya wananchi msimu ule uliopita, ambapo uliweza kushuhudia Yanga alicheza pale na alifungwa siku hiyo, lakini Mosimane aliweza kuisifia klabu ya Young African akasema kwamba kwa mipango yao ilivyo mizuri, kufungwa mechi hii moja watakuja kuwa watu mahiri, watu bora kabisa. Mosimane anatajwa kuja kuchukua koti kiatu Cha Nasreddine Nabi. Lakini sasa je, Yanga wana kitita cha fedha ambacho wanaweza kumng'oa Mosimane kwa Waarabu kuja kuifundisha klabu ya Young African katika ardhi ya Tanzania? Hilo ni swali ambalo mpaka sasa hivi maswali yamekuwa ni mengi, lakini jina pekee ambalo limekuwa likionekana kutajwa zaidi ni Pitso Mosimane ambaye kwa sasa yupo Saudi Arabia kule akiendelea kuweza kukipita na timu yake. Je, atakubali kuja Tanzania kuifundisha klabu ya Young African? Tusubiri uongozi wa Yanga utakuja na.